Rita, mlango uko wazi.
Oh, Mwasi. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Sana.
Asante. Habari za hapa?
Da. Hapa salama, sijui kulikotoka hapa.
Huko nitokako wote wazima, tuko sawa.
Karibu, japo kwa bahati mbaya Sengo ametoka.
Ah. Usijali. Hata hivyo ujio ni kwa ajili yako na wala sio Sengo.
Kwa ajili yangu mimi? Sawa, karibu.
Asante.
Samahani.
Usijali.
Pokea. Kakoso nampigia simu zangu hapo, okay.
Sasa utajuaje? Pengine ametingwa na mambo yake.
Ametingwa na mambo gani? Mtu kaenda mjini juzi tu. Sasa hivi eti aanze kuwa bize, ashindwe kupokea simu za watu. Hizi ni dharau dharau. Yaani nimemsaidia mambo yake. Sasa hivi ananiona mimi wa nini? Anashindwa kupokea hata simu.
Jamani, hebu acha kulalamika sana basi. Kwani ni kitu gani hasa cha umuhimu mno kinachokufanya unataka kuongea naye kiasi hicho?
Pengine wewe utaniona kama nimechanganyikiwa vile, kwa sababu hauelewi chochote kinachoendelea. Toka kifo cha Wanda kipite, kuna mambo hapa kijijini hayapo sawa kabisa kabisa.
Msiba wa Wanda hamkufanya sawa kabisa, na hilo nilikwambia. Lakini pia haimaanishi kwamba marehemu anaweza kufufuka akakufuata wewe dukani ama nyumbani. Na siku zote mtu akishakufa, yani ndo ameenda, ndo amekufa, hawezi tena kurudi. Labda jua atakapochomoza kutoka magharibi kwenda mashariki. Alafu kitu kingine, hata kama akipokea kakoso, unadhani utamwambia nini akuelewe? Zaidi atakuona umepagawa tu.
Hivi wazazi wa Wanda walikuwa wanaishi kule karibu na kisima cha zamani, si ndio?
Ndio huko huko.
Oh, na pale kwa kina Wanda sasa hivi yupo nani?
Hayo tena mimi sijui babangu.
Kakoso, kwanza kabisa natanguliza samahani kama kuna kosa lolote lile lilijitokeza jana. Unajua Sengo alinikosea sana. Hakuniambia ukweli kuwa wewe ulifiwa na mke wako hivi karibuni.
Usijali, ni mambo ya kawaida. Lakini pia Wanda hakuwa mke wangu, ila ndio tuko katika hatua za kukamilisha hilo.
Sawa, pole sana kwa hilo.
Asante. Samahani. Vipi, wewe umeolewa?
Hapana, mi sijaolewa na wala sipo kwenye mahusiano yoyote yale.
Kwa nini mwanamke mrembo kama wewe haujaolewa mpaka sasa hivi?
Urembo hauji na faida tu, bali unakuja na hasara zake.
Binafsi mimi sijawahi kusikia hasara za mtu kuwa mrembo.
Ukishakuwa mrembo, kila mwanaume atatamani kuwa na wewe, bali sio kila mwanaume atatamani kuwa na wewe atakuwa na mapenzi ya dhati. Wengi wao wanatamani kuwa na mrembo kwa ajili ya matamanio au kukidhi haja zao, na sio kwa lengo zuri.
Hapo nimekuelewa.
Tuachane na hayo Kakoso. Naomba nikutoe out. Twende sehemu tulivu tukapate chakula cha mchana. Maana hapa nilipo najisikia njaa sana. Na kuhusu bili, nitalipia mwenyewe kila kitu. Hata usijali.
Sawa, basi nisubiri kidogo.
Wenyewe. Odi. Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Kwa majina naitwa Kipala Wanaman. Wengine wanapenda kuniita Kipala Jaiva. Awe. Nadhani sura ni ngeni sana kwako. Lakini nimekuja hapa nina shida ya kukuuliza maswali kama utojali.
Kwani wewe ni polisi?
Amna mama. Mimi ni shemeji yake na marehemu Wanda.
Wanda? Wanda ndo nani?
Kwani hapa si ndio kwa kina Wanda? Au nimechanganya nyumba labda?
Labda kama ulikuwa unazungumzia wamiliki wa awali wa hii nyumba. Ila mimi binafsi simjui Wanda.
Wamiliki wa awali? Ina maana hii nyumba imeuzwa?
Ndio.
Na wewe alokuzia hii nyumba ni nani?
Ndio maana nilikuuliza toka mara ya kwanza. Wewe ni askari?
Samahani kama nakukera mamangu, lakini nina shida ya umuhimu sana ndio maana nakuuliza hayo yote.
Samahani, siwezi kukusaidia kwa sababu siwajui.
Mama. Sasa hebu nisikilize basi mamangu. Kafunga.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie huru. Hapa ni nyumbani kwangu.
Nilijua tunaenda kula mgahawani. Kwa nini umeenda nyumbani kwako?
Kwa nini tuende mgawani? Mimi ni mzuri sana kwa kupika. Na sio kupika tu. Najua kupika vyakula aina zote. Sikutaka tu kukwambia ukweli kama nakuleta hapa nyumbani kwangu. Naomba unisamehe kwa hilo, sije ukanifikiria tofauti.
Usijali.
Sawa. Samahani. Nilikuwa naomba nikuache kwa dakika chache. Naenda ndani kubadilisha nguo mara moja. Then nikirudi tunaendelea na kupika.
Bila shaka.
Sawa. Steve huyo. Kakoso. Kakoso.
Naam.
Habasi ni shida usikumande mara moja.
Mwasi, ndo nini sasa unafanya?
Kakoso, najua wewe ni mpweke na hata mimi ni mpweke pia. Kakoso, nashukuru sana. Kiukweli sikutegemea kama utacheza dakika 90 bila mapumziko.
Nikushukuru wewe. Asante sana.
Najua sasa hivi utakuwa una njaa. Ngoja niende jikoni nikakuandalie chakula.
Wanda, kama uko na mimi hapa, naomba unionyeshe dalili tafadhali.
Kakoso, unaweza kuja kunisaidia kitu huku jikoni mara moja?
Vipi uko ulikoenda? Umefanikiwa kupata chochote?
Nimefika mpaka kuna nyumba ulionielekeza, ila baada ya kufika pale nikakuta anaishi mtu mwingine na amesema amfahamu Wanda.
Inawezekana ni kweli, kwa sababu ile nyumba imeuzwa takriban miaka 7 sasa.
Lakini kwenye hiyo miaka 7 Wanda alikuwa hai. Basi kama kuiuza ile nyumba ni ameuza Wanda mwenyewe, maana hiyo miaka 7 wazazi wake walikuwa tayari wameshakufa, na isitoshe Wanda alikuwa mwenyewe katika familia yao.
Mume wangu, sisi wenyewe tuna maisha magumu sana hapa nyumbani. Hebu acha kudili na mambo ya watu basi na ufanye yanayotuhusu.
Hili linanihusu mke wangu. Si nilikwambia kuwa Wanda alinitokea? Nahisi kuna kitu anataka kunionya au kuna habari alitaka kuniambia.
Kwa nini akwambie? Au kwa nini akuonye kitu? Kipara, kwani kulikuwa na uhusiano wowote na Wanda zaidi ya ushemeji?
Okay, happy. Pude, unatakiwa umfokee Asma. Aone kabisa kwamba unamaanisha. Sawa?
Sawa director.
Mwekee sauti, mwekee sauti. Action.
Subiri kwanza wewe.
Bro, vipi tena?
Wewe unaona stand ilivyo ya mchongo hii.
Ndugu zangu, hivi mnatarajia mnaweza mkapata kazi yenye ubora kwa kutumia vifaa vibovu kama hivyo?
Da bro, unajua tena gharama.
Afu hela zenyewe hatuna sisi, tunaona hapa maisha ni magumu.
Sio kila muuza vifaa vya production ana bei kubwa. Ngoja niwape msaada kidogo. Shika stendi hii hapa ya kisasa kabisa. Ndugu yangu, usitarajie kupata kazi yenye ubora kwa kutumia vifaa visivyokuwa na uhakika. Ndiyo, ni sehemu moja tu unayoweza kupata vifaa vyenye uhakika na vyenye kuweza kukupa kile unachokitaka. Ngopo Camera Accessories wanajihusisha na uuzaji wa production pamoja na vifaa vyake, tena kwa bei rahisi mno. Kama unavyoona, nimeweza kuwazawadia stendi ambayo nimeipata kwa Ngopo Camera Accessories, tena kwa bei rahisi. Yaani Waswahili wanasema bei kitonga. Ndiyo, usiogope na kuhisi kwamba kila muuza vifaa ana bei kubwa, lakini kwa Ngopo ni bei kitonga. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru Plaza. Unachotakiwa kufanya baada ya kufika Kariakoo, angalia jengo lililoandikwa Uhuru Plaza. Panda ngazi nyekundu, utakutana na duka namba 22. Hapo utakuwa umefika Ngopo Camera Accessories. Kwa wewe ambaye uliyepo mkoani au nje ya nchi, tuna uwezo wa kukufanyia deliver na ukavipata kwa uhakika. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua namba iliyopo hapa kwenye skrini yako na uweze kupiga moja kwa moja, utaongea na Ngopo Camera Accessories. Au pia una uwezo wa kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram. Ingia Instagram, andika ngopo_camera_accessories. Utaweza kuwasiliana na kuweza kuona vifaa vyetu aina tofauti tofauti ambavyo wewe utakuwa unavihitaji. Kikubwa tu iwe inahusiana na mambo ya production. Ni matumaini yangu utakuwa umeweza kupata taarifa na hutokubali kutumia vifaa vibovu kama ndugu zangu ambao niliwakuta wakitumia. Ngopo Camera Accessories, habari ya production wewe.
Ilele ile ile nyangorogoso. Ilele ile nyangorogoso.